Siri kubwa ya mafanikio huanzia ndani yako. Kila mtu anataka maisha yake yabadilike. Wengine wanataka pesa, wengine amani, wengine mahusiano mazuri au ndoa, na pia wengine wanahitaji mafanikio makubwa. Lakini watu wengi husahau kitu kimoja muhimu sana. Maisha ya nje huanzia kwanza ndani yako. Yaani ukibadilisha namna unavyofikiri, namna unavyojihisi na namna unavyojiona, na ulimwengu unaokuzunguka nao huanza kubadilika, kwa sababu dunia hujibu kile kilichomo ndani yako. Amini na kuambia ya kwamba ukijaa hofu kwenye jambo unalolifanya, utaanza kuona vikwazo kila mahala. Ukijaa hasira ndani yako, hakika utaanza kuvutia migogoro. Utajikuta umegombana na watu bila sababu. Je, kwa nini hii inatokea? Ni kwa sababu maisha yetu ya nje huendeshwa na kile kilichomo moyoni mwetu. Kile tunachokiwaza na kukiamini ndicho kitakachotokea kwenye maisha ya nje. Lakini moyo wako ukijaa imani, amani na mtazamo chanya, utaanza kuona milango ambayo zamani haukuiona. Utaanza kuona mabadiliko makubwa maisha mwako. Mfano, kuna watu ambao wao kwenye kila jambo hutanguliza kushindwa. Hata kama jambo lenyewe linahitaji jitihada kidogo tu, utasikia anasema, mimi siwezi kufanikiwa hata kama nikifanya. Yaani mawazo ya kushindwa yametawala moyo wake kiasi kwamba haoni fursa aliyonayo. Na mawazo ya aina hii ndiyo siku zote yanaturudisha nyuma na kutufanya tusifanikiwe kwenye ndoto zetu. Yaani hata kabla ya kuanza jambo fulani, tunatanguliza kukiri kushindwa. Utasikia mtu anasema, mimi siwezi kufanya biashara fulani kwa sababu ina hasara. Umejuaje ina hasara na wakati haujaianza? Yaani mtu anakuwa full of negative mind. Natamani nikwambie ya kwamba mabadiliko ya kweli hayaanzii nje, wala hayaanzii kwenye pesa, na wala hayaanzii kwa watu, bali yanaanzia ndani ya moyo wako. Mfano, ikiwa unataka kufanya biashara, jambo la kwanza sio kutafuta mtaji ama pesa ya kuanzia, bali jambo la kwanza ni kufanya maandalizi ndani yako, ni kuwa na maono sahihi, ujue nini unataka, uijue ndoto yako. Hata kama mbele hauoni njia, lakini ndani yako ni lazima uwe na nia thabiti, ujue nini unataka na ubadilishe fikra zako. Badala ya kuwa na mawazo ya kukukatisha tamaa, inakubidi uwe na mawazo chanya. Ujifunze kuangalia jambo kwa jicho la utofauti, hata kama kuna changamoto zisikuzuie kufuata ndoto yako. Hivyo basi, maandalizi makubwa yaanzie ndani yako na sio nje. Utajiri ama mafanikio siku zote huanzia ndani. Siku utakapoanza kuamini kuwa wewe ni wa thamani, ndipo dunia itaanza kukutazama tofauti. Siku utakapoacha kuishi kwa hofu, ndipo utaanza kuona nguvu uliopewa na Mungu. Usisubiri maisha yabadilike kwanza ndipo uwe na furaha. Badilika wewe kwanza na maisha yatafuata, kwa sababu mtu anayebadilisha akili yake hubadilisha destini yake. Na ukibadilisha ulimwengu wako wa ndani, ulimwengu wa nje nao utabadilika vile vile. Lakini ukisubiri maisha yabadilike ndipo nawe ubadilishe fikra zako, hapo nakwambia hautoboi. Anza kwa kubadilisha ndani yako kwanza. Anza kuona ya kwamba unaweza, umefanikiwa, una afya njema, unaweza kufanya biashara kwa mafanikio, ama unaweza kufanya jambo unalolikusudia kwa mafanikio, na hakika itakuwa hivyo. Lakini ukikaa na kulalamika tu siku zote, walai na kuhakikishia utabakia hivyo daima. Mwandishi mmoja anasema, once you change the way you are inside, the outer world changes. Yaani pindi utakapobadilisha namna ulivyo ndani yako, na maisha ya nje yatabadilika. Hivyo basi, badilisha maisha ndani yako na maisha yako ya nje yatabadilika. Ndugu mpenzi msikilizaji, tafakuri hii imeletwa kwako na Evangelist Godfrey William, na ikiwa ungependa kuchangia maoni, tafadhali tuandikie kwenye comment section. Pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali subscribe kwenye chaneli hii ya Godwill Media ili upate notification kila tunapoweka video mpya. Lakini pia usisahau kulike video hii Na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Labda kunaye ambaye akiona video yamkini ikafanyika chachu ya mabadiliko maishani mwake. Asanteni, tukutane wakati mwingine. Godwill Media, fikra sahihi, maisha bora.